Ndugu wapenzi watazamaji wa ZEC Online TV, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Leo tutazungumzia haki na wajibu wa mpiga kura katika uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu ni Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano ya umma. Bwana Sheha, karibu katika kipindi chetu.
Asante.
Bwana Sheha, mpiga kura ana haki gani wakati wa uandikishaji, uendelezaji wa daftari la kudumu la mpiga kura?
Asante ndugu mtangazaji. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu, kama ilivyoeleza awali mtangazaji kwamba leo hii tutazungumza swala zima la haki na wajibu wa mpiga kura. Nirudi nyuma kidogo kwamba swala la haki na wajibu wa mpiga kura ni watoto pacha, ambapo kila kimoja kinamtegemea mwenziwe. Twende katika swali la msingi ambalo alimuuliza mtangazaji wetu kwamba mpiga kura ana haki gani wakati wa uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tutakumbuka vipindi vilivyopita tulieleza swala la uandikishaji, lakini pia vile vile tukaeleza swala la uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo shughuli hizi zinaendelea kila siku za kazi katika ofisi zetu za wilaya. Kati hizi za uandikishaji ama uendelezaji wa daftari, kwanza kuandikishwa. Mpiga kura ana haki ya kuandikishwa katika daftari letu la kudumu la wapiga kura ikiwa ametimiza sifa na vigezo vya kuandikishwa kwa mujibu wa sheria kama ilivyoelezwa katika sheria zetu ya uchaguzi kifungu cha 12 tumeeleza pale kwamba zimeelezwa sifa za mpiga kura, na ikiwa ametimiza vigezo vile, anazo sifa zile zilizoelezwa pale katika sheria kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita, basi huyo moja kwa moja ana haki ya kuandikishwa kwa mpiga kura. Si hiyo tu, lakini kama hiyo haitoshi, pia vile vile mpiga kura katika nyakati hizi za uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ana haki ya kupatiwa elimu sahihi inayohusiana na utaratibu mzima wa uandikishaji. Na ndiyo maana tulipokuwa tukiandikisha katika nyakati za Disemba mpaka Januari pale tulikuwa tuna vipindi mfululizo vya radio na television ambavyo vilivyokuwa vinaelimisha wapiga kura wetu namna ya kuweza kuandikishwa na kuwa mpiga kura na mwisho wa siku kuja kutoa maamuzi katika uchaguzi utakaoendeshwa nchini. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile wanapiga kura wana haki ya kupatiwa taarifa sahihi kwa wakati muafaka. Kama mtakumbuka, tukitoa matangazo mbalimbali, pia vile vile tukitoa taarifa kupitia mitandao yetu ya kijamii kila siku ya Mungu katika nyakati za uandikishaji kwa tunatoa posta katika mitandao ya kijamii ili kuwahabarisha wapiga kura kuhusiana na mchakato unaoendelea. Kwa mfano tulianza wilaya za Pemba zile, kwa hiyo kila tukienda wilaya nyingine tulikuwa tunatoa taarifa kuwajulisha wananchi kujua kwamba tukitoka wilaya hii tunakwenda wilaya ipi. Lakini pia vile tulipomaliza zoezi la uandikishaji, tume ya uchaguzi ilikuwa inatoa taarifa kuhusiana na swala zima la uwekaji wazi wa orodha za wapiga kura, zoezi ambalo lilianza Machi na likamaliza Machi mosi na likamaliza Machi 7. Kwa hiyo taarifa zikitolewa kupitia vyombo mbalimbali, tukiachilia mbali radio na television, lakini pia vile vile taarifa zilikuwa zinatolewa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile mpiga kura ana haki nyingine muhimu kabisa wakati wa uendelezaji wa daftari, uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kuweka pingamizi. Kama mtakumbuka nyakati zilizopita hapo tulibandika orodha za wapiga kura. Kwa hiyo mpiga kura ambaye ameandikishwa katika kituo kile, daftari lilipobandikwa pale, alikuwa anayo haki ya kuja kuweka pingamizi dhidi ya mpiga kura ambaye hana sifa, ameandikishwa mpiga kura au amebaini kuna mpiga kura amejitokeza ambaye hastahiki kupata, alikuwa na haki ya kuweka pingamizi. Au mpiga kura amefanyiwa uhamisho wa taarifa zake, lakini amebaini kwamba hana sifa za uhamisho. Kwa hiyo mpiga kura alikuwa anayo haki ya kuweka pingamizi katika eneo hilo. Kwa kuongezea pia vile vile mpiga kura anayo haki nyingine muhimu pia vile vile kuweza kuomba kukagua daftari la kudumu la wapiga kura, kufanya maombi kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ambayo yeye anaishi, ili mradi awe ameandikishwa katika kituo kile. Kwa hiyo anaomba daftari, anafanya maombi kwa msimamizi wa Afisa uandikishaji wa wilaya husika ili aweze kulikagua daftari. Baada ya kufuata taratibu zote za maombi ya daftari kama zilivyoelezwa katika kanuni, anaweza akapatiwa daftari. Kwa hiyo tuwatoe hofu wapiga kura, wana haki ya kuomba kufanya ukaguzi alimradi wafuate sheria tu ambazo zilizowekwa katika sheria ya uchaguzi. Asante.
Bwana Sanifu, tumeona kwamba umetoa maelezo juu ya haki za wapiga kura, juu ya uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hebu tuelezee sasa, pamoja na haki hizo, wapiga kura wana wajibu gani wakati wa uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa faida ya wapenzi watazamaji, tulisema awali kwamba haki na wajibu na watoto pacha vinategemeana. Kwa hiyo kwa upande wa wajibu, tuje upande wa pili, tumeeleza haki za mpiga kura wakati wa uandikishaji na uendelezaji. Sasa tuje upande wa wajibu wa mpiga kura. Mpiga kura tulisema ana haki ya kujiandikisha. Sasa kama ana haki ya kujiandikisha, kashajiandikisha, sasa ana wajibu wa kwenda kituoni kuangalia taarifa zake. Huu ni wajibu sasa unakuja. Haki amejiandikisha, lakini upande wa pili wajibu, ende kituoni kuangalia taarifa zake. Zimo katika daftari? Hilo la mwanzo. Lakini sio kama zimo tu, lakini zimenakiliwa kwa usahihi. Kwa hiyo huo ni wajibu wake upande wa pili. Lakini pia vile vile ana wajibu pia wa kutoa elimu sahihi kwa wapiga kura. Ikiwa tumeeleza wapiga kura wataandikishwa kuanzia tarehe fulani katika kituo fulani muda fulani mpaka muda fulani, manake hayo yote anatakiwa mpiga kura awe na wajibu wa kuelimisha na wenziwe ili nao waweze kushiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini wajibu mwingine ambao mpiga kura anao pale kituoni, kutoa msaada. Kuna wapiga kura wa makundi mbalimbali ambao wanahitaji msaada wanapofika vituoni. Kwa hiyo si vibaya naye kuweza kutoa msaada kwa wale wapiga kura ambao watahitajia msaada katika eneo la kupiga kura au katika eneo la ofisi zetu za wilaya wanapokwenda kutaka huduma. Ikitokea kwamba kamkuta mtu ambaye anahitaji msaada, basi anaweza kumpatia msaada. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile anaweza akatoa habari sahihi bila kujali umri, kujali aina za watu kwamba walemavu au wasio na ulemavu. Kwa hiyo anaweza akatoa taarifa sahihi tena kwa usawa katika makundi yote hayo. Asante.
Asante Bwana Juma. Na je, kuna umuhimu gani wa uwajibikaji wakati wa uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa faida ya watazamaji, tujue kwamba kila tunalolifanya lina umuhimu wake ikiwa kila mmoja atawajibika ama atatekeleza wajibu wake kwa namna moja au nyingine. Tuelewe tu kwamba daftari la kudumu la wapiga kura ama zoezi shughuli za uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa kila mmoja atatekeleza wajibu wake, basi kuna tija itapatikana. Kwanza, kutapungua manunguniko na malalamiko ya wapiga kura kwamba mimi jina langu limo, jina langu halijajitokeza, kwa sababu tume display daftari. Na ikiwa tume display daftari, ikiwa mpiga kura amekuja kuangalia taarifa zake, amezikuta taarifa zake au hakuzikuta, akasema mimi nimekuja kujiandikisha na nilipokuja kujiandikisha kwa bahati nzuri nilipokuja kuangalia jina langu halikuwa pia, wale walioprint daftari pengine binadamu limetokea kosa la kibinadamu, basi inakuwa ni rahisi taarifa zake kurejesha. Kwa hiyo itapungua manunguniko kwa wapiga kura. Lakini pia vile vile sio kupungua manunguniko tu, pia vile vile kutapunguza hata malalamiko ya wadau. Tukiachilia mbali manunguniko ya wapiga kura, hata malalamiko ya wadau pia vile vile. Wadau wa uchaguzi wakiona kwamba haki imetendeka na kila mmoja ametekeleza wajibu wake, pia vile vile itapungua manunguniko. Lakini pia vile vile faida nyingine kwamba inakuwa inajenga swala zima la uwazi. Endapo wapiga kura watajitokeza kwenda kuangalia majina yao, basi ile swala la uwazi linaonekana bayana pia vile vile, na kila mwenye haki yake ataweza kuja kuitumia haki yake siku ya kupiga kura ikifika.
Neno la mwisho kwa wapenzi watazamaji.
Niombe tu wapenzi watazamaji wetu tuwakumbushe kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ina ofisi za wilaya 11 na zipo kwa ajili ya kuhudumia wapiga kura. Kwa hiyo mpiga kura yeyote ambaye akihisi ana tatizo la kiuchaguzi ama ana changamoto, kadi yake ya mpiga kura imepotea au haioni au imeharibika, au anataka kuhama eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine, basi afike katika ofisi zetu za wilaya kwa ajili ya kupata maelekezo. Pia vile vile Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tumeweka fomu zile za uhamisho ama za aliyepoteza kitambulisho chake ama mtu ambaye anayefanya huduma zote zile za uendelezaji anaweza akadownload fomu katika tovuti yetu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar W inayosomeka kwamba www.zec.go.tz. Pia vile vile anaweza mpiga kura anaweza kujua taarifa zake kama yumo ndani ya daftari na kujua kituo chake cha kupiga kura kwa kutumia nambari yetu ya simu ya ujumbe mfupi, simu ya mkononi ya ujumbe mfupi, ambayo huduma hii ni bure kwa mitandao yote iliyosajiliwa Tanzania. Anaweza kupiga kura anaweza kupiga namba nyota 152 nyota 00 alama reli okay. Badala ya hapo akachagua nambari 9 na badala ya hapo akachagua nambari 4 na akachagua huduma anayotaka kujua kituo cha kupiga kura ama kituo alichojiandikisha. Inasisitizwa kwamba huduma hii ni bure na kwa mitandao yote iliyosajiliwa Tanzania. Asanteni.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Leo tulikuwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya mpiga kura na mawasiliano ya umma, sambamba na mimi mtangazaji wako Mohamed Idrisa Haji. Kwaherini.